Jueni kuwa dini yetu tukufu ni dini ya ilmu na maarifa. Mara ngapi imetukumbusha cheo cha ilmu na wanazuoni? Mara ngapi Uislamu umelingania kujichumia maarifa na ilmu? Amesema Allah mtukufu, waqul rabbi zidni ilma, sema e Mola wangu nizidishie ilmu. Na Allah mtukufu ameapia kwa kalamu na kiandikwacho akasema, nun wal qalami wama yasturun, nun naiapia kalamu na yale wayaandikayo. Kiapo hichi kwa kalamu na yale yaandikwayo katika maarifa na ilmu ni sehemu ya kuitukuza ilmu na kinachotumika katika ilmu, na inatosha utukufu kuwa aya ya mwanzo kuteremka katika kitabu cha Allah mtukufu wa Mtume, rehma na amani zishukie juu yake, ilikuwa inaamrisha ilmu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kusoma ndiyo mwanzo wa kufahamu na kupata maarifa na ilmu kwa namna zake zote. Naye Allah mtukufu ameitaja neema hii ya kumfundisha mtume wake yake aliyokuwa hayafahamu. Amesema Allah mtukufu, wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Na Allah mtukufu amekuteremshia juu yako kitabu na hikma na amekufundisha uliokuwa huyajui, na fadhila za Allah mtukufu juu yako ni kubwa. Hakika ujenzi wa maisha ya mbele unamtaka mwanadamu apupie na kufanya haraka kunyanyua nafsi yake, familia yake na jamii yake kwa ilmu zenye kunufaisha katika nyanja zote za maisha. Hakuna maisha bila elimu, wala hakuna kuendelea bila kuifahamu elimu, kwani ujinga unasambaratisha juhudi na unapoteza vipaji. Mtume alilijua hilo, ndio akawaruhusu mateka 10, mateka wa vita vya Badri wawafundishe Waislamu 10 kusoma na kuandika, na akamtaka Bishifa binti Abdillah amfundishe mkewe Bi Hafsa, Allah amridhie, kusoma, kuandika na utabibu. Na tunaona kuwa maendeleo ya Kiislamu yalisimama kwa ilmu, kwani maarifa hayaotwi katika ndoto wala hayarithi kutoka kwa akina baba na maami. Hupatikana kwa kujitahidi, kutafiti, kusoma, kuandika na kurudiarudia masomo. Ilmu ni hikma iliyompotea muumini, popote ikutapo huichukua. Yuti lhikmata man yasha wa man yuti lhikmata faqad utiya khairan kathira wa man yadhakkaru illa ulul albab. Allah mtukufu humpa hikma amtakaye, na atakayepewa hikma kapewa kheri nyingi, na hawayakumbuki hayo isipokuwa wenye akili. Enyi Waislamu, hakika kufanyia umuhimu uandishi na kusoma kitabu ni katika sifa dhahiri za kunyanyuka juu kwa umma wowote. Kitabu ndiye rafiki na mfariji. Kitabu kinailisha akili maarifa yenye manufaa na kumfungulia milango mipana na mirefu msomaji wake. Wazee wetu walikuwa wana maktaba katika nyumba zao, ndiyo maana walikuwa na maendeleo. Bali hata wagunduzi ni watu wa kusoma sana katika vitabu. Basi tuwahimize watu wa familia zetu kusoma vitabu mbalimbali, nasi tujitahidi kwa kila hali kununua vitabu kila tunapopata fursa. Mcheni Allah Mola wenu enyi Waislamu, na jichagulieni vitabu vyenye manufaa kwenu nyinyi na watoto wenu, nanyi muwe ni viigizo vyema kwao katika kusoma, na kifanyeni kitabu ni sadaka ya kuendelea kwa kupeana zawadi baina yetu. Tutoe wakfu kwa ajili ya Allah mtukufu kwa wasomaji wake. Sote tuombe dua tuliofundishwa na Mola wetu. Mola wetu nizidishie ilmu. Fattaqullaha ibada.